Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani rrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim khairil maghdubi alayhim waladdallin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, amma ba'd. Naam, ndugu zangu katika imani, karibuni tena katika darasa la Ustadhi Wembe Online TV. Usiache kusubscribe, usiache kushare na kulike ili twende sambamba sawia katika chaneli hii insha Allahu taala. Na ndugu zangu katika imani, Allahu subhanahu wa taala ameteremsha Qur'ani kwamba ni ponyo na pozo kwa waumini. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaan wa rahmatan lilmu'minin. Hapa Allahu subhanahu wa ta'ala ameishusha Qur'ani hii kwamba ni pozo na rahma kwa waumini, kwa waumini. Pigia neno mstari hapa, neno waumini, specific waumini. Mwenye ataiamini Qur'ani basi amepata shifaa kutoka kwa Qur'ani hii ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameinadia kwamba ni pozo na rahma kwa waumini. Na insha Allahu taala leo hii tuiangalie Suratul Nashrah. Suratul Nashrah hii ni sura miongoni mwa sura ndani ya Qur'an, na sura hii ni sura yenye mambo makubwa sana kwa mwanadamu spiritually, physically, mentally, kila kitu ambacho mwanadamu anahitajia, basi Alam Nashrah Laka Sadraka ni sura ambayo inaweza kufanya kazi biidhnillahi taala. Na leo hii wacha tudokezeane tu faida moja kwa ajili ya kuitumia Alam Nashrah Laka Sadrak. Alam Nashrah Laka Sadrak kwa yule ambaye ana matatizo ya riski, kwa sababu mwanadamu tatizo lake kubwa ni riski. Mwanadamu tatizo lake kubwa ni riski. Akikosa riski, basi utamwona mnyonge, dhaifu, lakini akiipata riski anasahau fadhila zote ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amemjalia nazo. Wengine wanashukuru, wengine wanakufuru, lakini Allah subhanahu wa ta'ala amesema ya kwamba ni wachache ambao watakuwa ni wenye kushukuru, ni wachache ambao watakuwa wanamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mujibu wa aya za Qur'an. Kwa hiyo Alam Nashrah utaitumia vipi katika kufungua milango? Manake so, Alam Nashraha ni khawasi miongoni mwa khawasi ndani ya Qur'an ambazo unaweza kuzitumia katika mambo tofauti tofauti. Ukiambiwa ni khawasi, khawasi ni kwamba ni kitu ambacho unafaa kukitumia kila siku ndio kiwe kinafanya lile jambo ambalo unahitaji, iwe kama uradi. Kwa hiyo kila mwenye kuswali hapa ni kwamba sharti ni kwamba iwapo unataka kufungua milango ya riziki, basi unahitajika kila baada ya swala ya faradhi, kila baada ya swala ya faradhi unahitajika kusoma Suratul Nashrah, na sura hii utaisoma mara tatu baada ya kumaliza kuisoma Ayatul Kursi kama kawaida katika kumaliza kwa swala ama baada ya kumalizika kwa swala. Kwa hiyo pale ukishamaliza swala ya kwamba assalamu alaikum warahmatullah, assalamu alaikum warahmatullah, kisha utaleta zile adhkari za kumalizia swala, Allahumma anta salam wa minka salam tabarakta dha jalali wal ikram Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Kisha Unasoma Ayatul Kursi ama utaongezea kwa yule ambaye anahitaji kinga kila baada ya swala ya faradhi, baada ya kumaliza hii Allahumma anta salam minka salam tabarakta dha jalali wal ikram Allahumma inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Utasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Kila baada ya swala ya faradhi utasoma hivyo. Hii ni kwa ajili ya wale ambao wanataka kinga. Ni faida kidogo miongoni mwa faida ambazo acha niwadokezee kabla hatujaendelea na mada ya leo ambayo ni Alam Nashraha. Kwa hiyo utasoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Utasoma mara tatu, kisha utakuja katika Ayatul Kursi kama kawaida, kwa sababu Ayatul Kursi kwa yule mwenye ambaye atasoma Ayatul Kursi kila baada ya kumaliza swala, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoa faida ya kwamba mtu huyo ataepushwa na Jahannam, ataepushwa na Jahannam na mambo mengine ambayo pia ni faida ambayo sasa utakuwa unaepushana nayo na mabalaa ya siku na kadhalika. Kwa hiyo ukishamaliza hiyo Ayatul Kursi, sasa ndio unakuja kwenye alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizrak alladhi anqadha dhahrak wa rafa'na laka dhikrak fa inna ma'al usri yusra inna ma'al usri yusra fa idha faraghta fansab wa ila rabbika farghab. Kwa hiyo utaisoma alam nashraha kuanzia bismillahir rahmanir rahim alam nashrah laka sadraka mpaka mwisho. Utaisoma mara tatu, iwe ndiyo mazoea yako kila baada ya swala ya faradhi, iwe ndiyo mazoea yako. Allah subhanahu wa ta'ala hakika atakufanyia wepesi katika milango ya riziki. Hii ni khawas miongoni mwa khawas. Weka imani. Tatizo imani na uvivu, ndio maana tunapata dhiki na mabalaa tunapata shida kwa sababu ya uvivu. Hivi kusoma alam nashrah laka sadraka unachukua dakika ngapi? Kuisoma Ayatul Kursi kwa ajili ya kinga unachukua dakika ngapi? Hivi kusoma bismillahi alladhi la yadhurru ma'a ismi shay'in fil ardi wala fis samai wa huwa samiul alim wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim unachukua dakika ngapi? Uvivu ndio unatufanya tunaharibikiwa. Uvivu na imani zetu bado hazijakuwa sawa sawa. Kwa hiyo insha Allah taala kumbatia alam nashrah laka sadrak kwa ajili ya kufungua milango ya riziki. Katika kufungua milango ya riziki, alam nashraha laka sadraka, hiyo unafungua milango ya riziki na Allahu subhanahu wa ta'ala basi atakufanyia wepesi. Tuwe na imani na yakini kwa Allahu subhanahu wa ta'ala ya kwamba atatufanyia wepesi katika yale ambayo ni ya kheri ambayo tunayafanya. Kwa hiyo kumbatia hiyo ndugu yangu, na utaona maajabu. Khawasi hii ni khawasi miongoni mwa khawasi za Qur'ani za Suratu Nashraha. Ndugu yangu katika imani, tukumbatie hiyo na Allah subhanahu wa ta'ala atatufanyia wepesi fi dunya wal akhirah insha Allah taala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.